Uwe kivumbi tifu.
Shoga yangu kwema.
Poa za kwako.
Shoga yangu acha, nilikuwa nimeshikika hizi siku mbili tatu. Acha tu wewe.
Karibu ndugu yangu.
Acha wewe shoga yangu, nimekumisi hatari.
Siku mbili zote hizi sijakuona hapa mtaani kwetu. Hata sijui ulikuwa uko wapi.
Shoga yangu. Hivi yule Tila pale amemweka kama nani wewe?
Nimemweka kama ndio mdogo wangu. Ndio maana tumempa hifadhi pale anakaa pale. Mimi na mdogo wangu tukakaa tukashauriana tukabidi tumweke pale. Ana nini?
Shoga, na ubuyu wa moto moto.
Haya, ubuyu gani tena?
Tena wa moto kabisa.
Kwani ana nini? Ehe.
Bwana Tila anaoa.
Tila anaoa?
Ndio.
Hey. Yaani wewe ndio mtu wa kwanza kunipa hizo taarifa. Tila anaoa. Anaoaje Tila? Mimi hizo habari wala sizijui, wewe ndio hajanipa hizo habari. Tila hawezi oa.
Shogangu, alipita yule ndugu yake yule huko Koda. Nani anaitwa?
Buruguja.
Ehe, huyo Buruguja.
Sabrina dadangu, kwanza ningependa nikuombe msamaha kwa kupotezea muda wako.
Bila samahani kakaangu.
Nimekusimamisha hapa kwa jambo moja tu. Ni bwana, kuna swaiba yangu amenituma nije kwako.
Swaiba yako amekutuma. Swaiba yako ni yupi huyo?
Ndio. Ametokea kukupenda dadangu. Usistuke kwa sababu hiyo ni kama bahati, na kikubwa zaidi kwamba hana nia mbaya, ana lengo zuri tu na wewe.
Sawa, unaweza ukaniambia huyo mtu ni nani?
Huyu mtu unamfahamu, anaitwa Guruguja.
Yule mlevi.
Mlevi tena?
Sababu sisi tunamfahamu ni mlevi.
Alikuwa sawa, hilo swala la ulevi lilikuwa huko nyuma, lakini kwa sasa hiyo tabia hana sasa hivi. Na ndio maana nikwambia mimi ni swaiba yangu, ina maana kwamba namuona siku zote. Kwa sasa hivi sioni hiyo hali ya ulevi, na ndio maana hata mimi nikaona kwamba ujambo hili swala ambalo anazungumza huyu bwana ni la serious, kwa sababu mwanzo wakati analewa hakuwahi kuniambia vitu kama hivyo.
Yaani kaka, kwa kumbe umenisimamisha hapa kuniambia huo upumbavu wa huyo mwenzio huyo mlevi. Yaani mimi niolewe na ule mwanaume. Ama kweli kakaangu umenichoka. Yaani sikutarajia na wala sikutegemea. Kama utanisimamisha uniambie haya maneno unaoniambia saizi.
Kapita mtaani nakwambia anatangaza, la mgambo la mgambo, likili hakuna jambo, Bwana Tila anaoa. Dada, kumbe hujui?
Sisi pasipokuwa kujua hawezi kuoa Tila. Au ni maneno ya Buruguja tu, ni uongo wake.
Sasa shoga yangu una shida gani? Unalalamika nini? Kwani wewe inakuuma nini Tila kioa?
Lazima niume, mimi si mwanamke. Kwani si niume? Sisi tumempa nyumba pale anakaa. Kajua huko kesho na kesho kutwa tata atakuja nitamkia labda nitaka nioe mimi anistiri. Leo aenda tafuta mtu huko anamuoa alafu aje mleta katika nyumba yetu sisi. Hicho kitu hakiwezekaniki. Na mwenye ataka nimwanze, lakini nitamwanzaje kama mwanamke? Kwa alikuwa anamsubiria kama hivi leo hii ni mwanze. Sasa naona haraka haraka naye tayari ataka kuoa.
Shoga yangu kumbe. Basi sawa, ila umekosea, ungemwambia tu kweli.
Sawa kweli, lakini mimi ni mwanamke, siwezi kumvamia tu hapo kwa hapo nimemvamia tu nimwambie tu mimi nakupenda si hivi na hivi. Kuna vijidalili ambavyo alikuwa tayari namuonyeshea, yeye tu ajitoe ufahamu. Mbona haraka hivi naye kakimbilia kwenye kuoa hivi?
Shoga yangu basi mimi ngoja niende zangu.
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Yeye nakwambiaje, muda huu ninabadilisha nguo. Namfuata huko Kotila, nataka nitamkie mwenye katika mdomo wake kama kweli haya ninayosikia katika masikio yangu ni ya kweli au ni ya uongo.
Unajua unanisikitisha sana.
Nakwambia vitu vya heri namna hiyo unaniambia ni upumbavu. Kumbuka kwamba wewe umeshakuwa mtu mzima sasa hivi, eh? Unahitaji uwe na mji wako, unahitaji kuwa na familia yako. Sasa inapotokea mtu anakuhitaji kimaisha, sio jambo baya hilo, na ndio maana mimi sikusita kukufuata na kukueleza haya.
Yaani aibu ninayoiona mimi, yaani ni aibu ya design gani? Ili nifiche aibu niolewe na ule mlevi? Ili nizalilike, si ndio? Hivi kaka, ukiniangalia, ukinitazama, yaani nitazame vizuri. Afu uniambie, naweza nikaolewa na ule kichaa? Yule mwenda wazimu?
Dada yangu, hayo mazungumzo unayozungumza basi uwe unaangalia. Mbona unaongea na mtu ambaye kama mtu ambaye humheshimu wala nini? Yaani kukufuata kwamba hivi ndio imekuwa kosa kwangu mpaka unanivunjia heshima kama haya.
Yaani katika vitu ambavyo sijawahi kuvifikiria wala kuviwaza kwenye akili yangu ni hicho unachoniambia leo. Kuwa wewe kakaangu unaweza ukanitafutia mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma, afu eti mimi nikaolewe naye kweli?
Mimi mtu mkubwa, wasichana wangapi nimewaona, eh? Mbona sikuwafuata hivi? Au yeye ameona watu wangapi? Lakini amedhamiria, amekuona wewe ndio kivutio kwake, ndio maana amekufuata. Isitoshe huenda kawa wewe ukambadilisha yule akawa mwanamume mzuri.
Wameshindwa kumbadilisha wazazi wake, mimi ni nani mpaka nije nimbadilishe?
Aha. Unajua nyinyi wanawake mna nafasi kubwa sana kwa wanaume. Unaweza kukuta mtu jambo kubwa sana, wazazi wake wakashindwa kumrekebisha, lakini mwanamke inakuwa swala jepesi kabisa.
Sasa nisikilize vizuri, tena unisikilize kwa makini. Yaani kuanzia muda huu, saa hii, iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha na kuniambia masuala yako hayo ajabu ajabu.
Nimekuonea kule nikasema sie au ndiye.
Ndio mie, ukisikia mwingine photocopy.
We naye mlemba kama walongo.
Aya, niambie ukopotoka.
We naye unajifuja. Hivi wasichana wenzio wote waone jinsi walivyo.
Ai, hao wanahudumia, mimi ananihudumia nani?
Angalia mdela kanya kisuguru vile kamia mji mpya.
Sawa na wewe hapo jioni nguo paka.
Hapa nilipo nipo hoi bintabani.
Na wewe mia wenyewe pia naonekana njaa.
Yaani kila kukicha mimi kazi yangu kupiga debe tu. Jamani, la mgambo, la mgambo, la mgambo likilia mjue kuna jambo. Rafiki yangu Tila anachukua jiko, Tila anaoa.
Ila ndo haswa nilichokuwa nakitaka. Hapa kote wajue kama kakangu anaoa.
Lakini mnanisikitisha na mnanivunja moyo kabisa. Kila nikija na kutamji uko jii. Simkuti Tila wala sikukuti wewe.
Tukukimbia ili iweje na wewe? Kakangu mimi si nimekwambia sasa hivi shughuli. Kwa hiyo anapilika. Akirudi nitamwambia kama yeye ulikuja.
Ametoka wapi na ananikimbia mimi?
Nimekuita mwanangu. Mimi kesho nataka nikutume. Mungu akijali, asubuhi mapema uende zako Dar es Salaam.
Da?
Ndiyo.
Una nini da? Alafu mbona ghafla hivi?
Ghafla? Mimi nishakwambia kesho nataka nikutume uende Dar es Salaam. Ghafla hiyo vipi?
Mama, unitume da kama unatuma mtu mgandini. Mimi pia nina mambo yangu mengi. Kama sijafua nguo zangu kama chafu.
Nguo chafu yani hainishughulishi mimi. Hata nguo moja pia unaweza kuondoka nayo. Nguo zanunuliwa. Kama ni shida hela nitakutumia utanunua nguo. Lakini kesho nataka uende Dar.
Kumbuka mimi ndo mtoto wa kiume, natakiwa niangalie usalama hapa.
Kesho ufungashe ulichokuwa nacho, hata kama ni nguo moja hiyo hiyo, kesho utaenda Dar.
Anajua nafuata kula. Mimi hata sifati kula. Nikipata maji ya kunywa sawa, nikipata viji ugali na kiliusungu sawa.
Wewe naye visema unakujaga muda watu washamaliza kula ndo unakuja wewe.
Haya bwana. Mimi haya niliyajua. Tena niliyajua mapema sana kwamba mtu akishakuwa ndani ya ndoa tu basi urafiki lazima utavunjika. Hayo mashamshamu hayo. Hayo mashamshamu na maneno maneno anompa yule mwanamke. Oh, usimfuatishe rafiki yule chizi, sijui nitakupoteza, kile kikaragosi tu. Mimi yani niliyajua na nilishanamwambia Tila mapema kwamba wewe unakaribia kuoa. Swala la rafiki na wewe, mimi na wewe basi.
Kwa nini unasema hivyo naye kaka? Mtu wa urafiki wenu wa muda mrefu leo kwa vile anaoa ndo ufe.
Mimi nafanya vile tu kwa sababu ya moyo wangu, kwa sababu sina cha kumpa Tila. Hata kama nikikuta viugali na kiliusungu, nikipata maji, mimi nitashukuru Mungu. Lakini wenzangu nye mnaninyong'onyesha kabisa. Naonekana mimi katika kitongoji hichi kama vile hamnazo. Naonekana mimi kama chizi. Bora wenzangu watanga mnanipigia mahesabu kwamba kuna mwenzetu atugia ushirikiano. Nyie. Kwa hiyo nahangaika peke yangu vile kama vile hiyo shughuli mimi nimebeba mgongoni na mtoa mwanangu.
Wala usijali, Mungu naye atakujalia utaoa.
Katika kitongoji hichi kwa jinsi wanavyonitambua mimi, kuna msichana kweli atakubali kuolewa na mimi?
Wapo watakaokubali.
Mavi ya kuku. Wataambia nao, nani atakayekubali? Mtu mgeni akija tu anaambiwa bwana Chapombe.
Hiyo
Nikiwa naye karibu tu mnakuja, nawaambia wenyewe wengine ndio nyinyi hapa. Chapombe hilo halina maendeleo unavyoliona, mpaka lilipo hapo halina mtoto, hapo lilipo halina mbele wala nyuma. Hapo lipo hilo ndio msukule la kitongoji chetu. Mwanamke gani ambaye ana akili zake timamu kwa kunikubali gurugu jamii? Basi sawa, mimi hapa hatua nilofikia kusema kweli, naomba Mwenyezi Mungu anizidi kunisaidia na kunitoa katika majanga haya mambo ya pombe. Lakini pia nilipofikia mimi hapa, nashukuru Mungu kwa kuninusuru nisije nikapata matatizo. Maana mwisho wa picha utasikia oh, guruguja kabaka mbuzi bondeni huko. Jela hiyo.
ndio ujiangalie sasa.
Huyo mtoto sijui ataitwa me, sijui ataitwa mo.
Hayo ametokea wapi? Na Mungu pia akunusuru. Hayo masuala ya ng'ombe. Wewe fanya ibada, Mungu atakujalia utapata mke mzuri. Hapa watu wote watakushangaa hapa. Yule kweli Guruguja akapata mtoto chombo.
Yeah. Do, nashukuru dadangu kwa maneno mazuri.
Poa.
Tena maneno yako nilikuwa na njaa.
Sio, umenielewa vizuri? Na ukifika kule kama nilivyokuambia, maagizo yangu ni yale yale. Siku mbili unakutana na huyo mtu, mkishakutana baada ya siku mbili kuna mtu mwingine atakuja. Kuna maagizo nimemwagiza kwako. Umeelewa? Ukishamalizana naye huyo mtu ndio unarudi hapa.
Sawa, wapigie simu hao watu wako, waambie kabisa. Isije ikafika siku nikaanza kupigiwa simu, oh, msubirie kakoma kwenye foleni. Mimi sisubiri hata lisaa hili, nakaa siku mbili, waja wa kwanza siku mbili, wa pili, ya tano nafuata mimi naondoka zangu. Siongezi hata lisaa hili limoja.
Yaani hapo ndio utakapokuwa umemkanyaga nyoka mkia. Yaani wewe lazima usubiri mpaka huo mzigo utakapoletewa ndio urudi huku. So uende Dar, subra imekushinda warudi zako Tanga, yani mikono mitupu, hata huo mzigo wa huyo mtu mwingine wa pili hajauleta warudi Tanga. Yaani hilo sitaki kusikia.
Sawa. Andaa hiyo nauli basi.
Vile nilivyokutuma, yani ufanye vile vile. Sitaki kusikia jeuri zako zisizokuwa na maana mimi.
Kumbe kuna ugeni. Haya, kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Nilikuwa nakusubiria wewe.
Sawa, karibu.
Asante.
Basi ngoja nichukue kiti mara moja. Haya, niambie.
Shangazi, mimi nimekuja hapa kwa lengo hili moja tu. Naomba ukae na huyo mwanao. Habari za kunisambazia mambo yangu sitaki. Nilimchukulia kama rafiki yangu, kama mtu wangu wa karibu, na nikamwambia siri zangu zote, lakini amekuwa ni mtu wa kusambaza maneno.
Maneno gani hayo au kafanya nini?
Yaani mambo yangu yote nilomwambia kaamua kuyasambaza kote mtaa. Mwambie sijapenda na wala sitaki maneno yake ya umbea. Kama ni kweli anayazungumza, basi aishie hapo hapo.
Yaani hata kama ni wivu umepitiliza. Kwa sababu alikuwa kukicha tu hapa asubuhi, naenda kwa Sabrina, mara leo sijui tunaenda wapi na Sabrina, mara leo sijui tuna, yani kila kitu Sabrina. Imekuwaje akafanyia hayo?
Mdogo wangu Mwamtumu, mimi nakushukuru sana toka nimeingia hapa kwako, haujaninyanyapaa, umenipokea vizuri, tumeishi vizuri na ukanipa akili ya kufanya biashara.
Abe dada.
Nimefanya biashara zangu, angalau nimepata mafanikio, Mwenyezi Mungu amenijalia. Sasa hivi mdogo wangu nimepata chumba changu, naenda kuishi hapa na kuacha na wewe kwanza upumzike mdogo wangu. Ukijisikia kuja kuniona njoo, na mimi nitakuja, usizani nimekukimbia.
Sawa dada. Nashukuru kufanikiwa kupata sehemu yako. Mungu akusaidie, akuweke kazi njema, akuweke na maisha mema. Ninachokuomba tu dadangu, tusitengane. Mimi ni ndugu yako. Muda wote ukija, ukitaka kuja unakuja kutembea, na mimi nikitaka kutembea nakuja kwako.
Wewe utakuwa unakosea.
Yaani hicho ndo kinachoniumiza na hicho ndo kinachonisumbua ndani ya nafsi yangu. Rafiki yangu, mtu ambaye nimemwamini, leo hii anakuja kunifanyia huu unyama aliofanya.
Sasa we mwenyewe ndio akija kujua kweli, si ndio kuja kuonekana sisi wachawi?
Hivi Mishi, mimi nimemchukua kama rafiki yangu, nikampeleka kwa ule mchumba wangu. Nikamuonyesha kila kitu. Mchumba wangu anataka amenijengea ile nyumba, anataka kunipa, nikamwambia Mishi, nikamueleza. Lakini leo hii Mishi anakuja kunitangazia kwa watu kuwa eti yule mchumba wangu hana nyumba, hana gari, kwanza pale kawekwa tu, kwanza ni tapeli. Ukae naye chini uzungumze naye, anachotaka yeye ni nini au amtaka yule bwana?
Hapana, ila nitaongea naye. Mimi nitaenda kuzungumza naye, lakini atakachoniambia nitakuja kukurudishia jibu.
Sawa shangazi, mimi ngoja niende.
Lakini subiri basi hata nikuandalie chochote.
Hapana shangazi, siku nyingine.
Hata maji tu. Makubwa haya. Kashanitia joto. Ngoja hata nikajimwagie maji nibadilishe hizi nguo maana.
Kama nina makosa nisamee, najua binadamu hakosi makosa. Tusameane sana sana dadangu.
Nashukuru, haujanikosea chochote Mwamtumu. Ila ndo hivyo maisha, hatuwezi siku zote tukarundikana hapa hapa nyumbani. Na mimi naenda kutafuta maisha mengine mdogo wangu. Kwa hiyo mimi naondoka, usijione mpweke dada.
Sawa dada. Sema ninachosikitika, wateja wako watahangaika sana, watapata tabu sana, shakuzoea.
Hao achana nao. Kama watahitaji basi waje huko ninakokwenda, nitaanzisha tena kijiwe. Maana siwezi kuiacha biashara hii, imenitoa mbali hadi nikapata chumba mdogo wangu. Mboga mboga kuuza sitoacha. Kwa hiyo wanifate huko niliko.
Sawa dada, lakini watapooza sana, kwa hiyo yakizoea si leo.
Utauza na wewe, si hapo zipo, watakuja kununua tu.
Sawa dada, safari njema.
Haya, asante.
Uende salama, ila ukumbuke kutusalimiana.
Nashukuru dada, nitakuja.
Unitembelea mimi nikutembelea.
Haya.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi tifu kwenye kivumbi tifu,
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi tifu kwenye kivumbi tifu.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka.